Mtu mmoja ambaye kulikuwa na mkutano kama huu, na huu mkutano ulikuwa huyu mtu amekuja akitaka msaada, na kumefanyika jambo ambalo hawakutarajia, jambo ambalo hawakuwa wakitarajia. Pia akauliza nini kinaendelea, na mtu mmoja katika ule mkutano akainuka. Asifiwe sana. Yesu aliweza kukemea yale mapepo. Bwana asifiwe sana. Na maandiko inasema vizuri ya kwamba kabla hajaketi alipokuwa tu mdogo. Bwana asifiwe sana. Wacheni niwaambie, Yesu wakati anapotaka kubadilisha wapi? Bwana asifiwe sana. Wewe mwenyewe unajielewa, wewe mwenyewe unajifahamu. Tuseme amen. Haleluya. Ili usaidike lazima useme shida za huyu mtoto zilianzia wapi? Bwana asifiwe sana. Na maandiko inasema vizuri ya kwamba Bwana asifiwe sana. Na Yesu akajua ya kwamba vile ambavyo atakavyokabiliana ulipofika maeneo haya na ukaanza kufanya kazi ngumu, ulipokuwa ukifanya kazi ngumu, wewe mwenyewe unajifahamu. Bwana asifiwe sana. Labda ulipozaliwa haukuwa mwadhiriwa. Sema amen, kwa sababu niko hapa kama pastor na ninawakilisha Mungu ambaye amekuweka hai. Amen. Some 18. Na nilia, hebu sikieni hapa. Amen. Hebu kila mtu asikie. Kwa nini nyama yao ndio haja? Kwa ajili ya kutia moyo wa uguo. Kwa ya
Years old and I am Miss Young Talent Nakuru County. Thank you.
Miss Young Talent Nakuru. Wow. Wow. Yes. Wow. Aha. Angalia. Wow.
Maingĩ koma ĩno ya malaria gũkoraga. Amen. Amen. Na anaanza kutoa hata nini? Povu. Amen. Na leo hii tuko hapa vikundi mbalimbali. Naona vikundi zinaendelea ku. Alishiriki hakuficha hata kitu hata kimoja. Si ni kweli? Alisema mtoto wake huwa anaanguka.
Stop kwanza.
Okay, mimi naitwa Richard Mwangi. Kama mimi nimepelekwa rehab mara kama mbili, lakini sijaweza kupata motivation ile napata kwa hii kikundi, kwa sababu hapa hakuna ati classes ama anything. Unasikia tu views za watu tofauti kulingana kila mtu vile ameathirika. Wakati mwingine sisi tulikuwa tunajificha, huwezi taka ujulikane ati wewe ni mlevi, una chini ya maji tu. Lakini sasa at least you can lift your head up na useme mimi ni mlevi na naweza taka kusaidika. Na hapo ndio nimeanza kusaidika kutoka hapo. Kuna wakati singeweza kuoperate, lazima asubuhi ningeenda nitoe lock ili niweze kuoperate. Lakini sasa nimefika wakati naweza kunywa kama ni jioni ama weekend peke yake. So ni improvement kubwa sana, sio vile nilikuwa mbeleni. Tuseme 70% ilikuwa inaenda kwa pombe, kwa sababu hakuna savings zenye nilipata wakati nilivutwa kazi, nirudi tu square one. Pesa yote mimi nilikuwa mpaka na ma overdraft kwa nini, kwa account. Nilikuwa yani na spend most of my money nilikuwa tunatumia tu kwa keroro. Masomo nimefikisha kole, nimefanya course mbili, nimefanya IT na nimefanya tours and travel. Lakini sasa job siwezi ku maintain job kwa sababu ya hiyo habit ya kukunywa. Yani unapata once nimelipwa hivi job inaharibikia hapo. Wakati niko broke nafanya job poa sana.
Okay, naitwa Florence Nyambura Njoroge. Mimi nilianza pombe nikiwa form 2 na sikumaliza shule nikapata mtoi. Nilikuwa nasomea private but huwa na regret sana. Imeniletea shida, nimetengana mpaka na familia yangu, wazazi wangu hata nikiwapigia hawezi chukua simu. Nimetengana hadi na watoto wangu. Kaa jana mtoto wangu exam ilitoka ya form 4 but hata sijui results zake.
Pia nikakuja kusa nikaolewa tena na mtu wa Kware. Sasa ndio mlevi mkubwa sana. Sote nikijaribu kuihepea bado najipatanga tu nikikunywa. But imeniletea mpaka mashida za ugonjwa, imeniletea mpaka high blood pressure, inanigongeshaga mpaka stroke. Sasa natoboanga hata 2 weeks sijakunywa, but najipatanga tu nikikunywa. Sasa marafiki zangu wengi, almost wote ni walevi. Bwanangu pia ni mlevi. Lakini hii group imetusaidia, especially kwangu. Sasa naweza kaa, kuna siku sikuwa nalala, nalala nikishtuka. Nikivuka hata barabara ni ngumu, nikaa niko na uoga. Mpaka kuna time nilikuwa nimejaribu commit suicide. Lakini sasa tangu tuanzane na hii group ya Badasa, at least tunaona kuna hope fulani.
Naitwa Kago Arthur. Pande yangu ile ilifika mahali ya kwamba hata ukikosa hata unaweza anguka, unasikia kama una faint, unaona tu giza giza, well hata huwezi kufikiria. Unaona, hata mambo mingi nilikuwa saidiwa na mwanamke na bibi, hata naambiaga asante sababu kama kuvumilia angekuwa ameshaenda kitambo. Hata mambo mingi okay, mi pangu saizi niko na marento. Ilifika mahali mpaka singeweza chukua hizo pesa za rento sababu zote ningekunywa zote. Pata mpaka watoto mpaka siku hizi hawana. Ilifika mahali unamwachia zote. Ile mali hata kumaliza hizo siwezi manage bila yeye. Unaona, lakini sasa kwa saizi not stable kabisa. Unaona life ikiwa mzuri hasa.
Mimi naitwa Benson Dongo Waimeri. Sasa hawa watu unaona hakuna hatia pombe kando kando ni amba. Lakini vijana hii pombe na haribu. Kwa sababu sijui chemical ile inatengeneza hii dawa. Ni dawa hii ukiona akikunywa hata kukula hakuli. Vijana hawa wako ni vijana hawana hata familia. Mtoto kijana tu amekaa tu aende kwa mama yake, aende kwa baba yake akule hivyo tu. Ama akule kwa hoteli kwa sababu hapa pesa iko. Kama akienda kwa mama akitokea huko, simu zinatoka na chini ya shilingi 800.
Majina yangu ni Joseph Karanja. Sana sana hapa kwetu kile kitu kinatusumbua sana ni pombe. Vijana wengi, wazee, hata kina mama wameathirika na pombe. Na mimi nilikuwa mmoja wao. Nilikuwa mlevi hata kushinda wengine ambao tuko nao hapa. Wengi wao ni marafiki zangu, na ilifika wakati Mungu alinisaidia nikaweza kuacha pombe. Nilijua kwamba niliwacha pombe kwa sababu nilionyeshwa upendo, nikaonyeshwa upendo na wa familia yangu, nikaonyeshwa upendo na jamii, na hata marafiki zangu wengine walinionyesha upendo. Na kupitia huo upendo mimi ndio niliweza kuacha pombe. Nikaona hili jambo ni mzuri, na mimi nikiweza kukuja na jambo lolote tu ambalo ningeweza kuonyesha upendo kwa hawa ili nao hawaweze kuacha. Nikafikiria, nikaona tukiweza kuwa tunawapikia chakula, tunakuja siku moja naleta washauri, tunashauriana sisi wote, litakuwa ni jambo ambalo linaweza badilisha hawa wengi wetu. Hapo tukajiunga, nikaanza kupanga hii, tukajiunga na kikundi kama kinaitwa Badasa. Badasa tulipojiunga pamoja, wakawa pia tunasaidiana ili kufanya haya mambo. Na ndiposa hata leo hii tumejiunga hapa, tuko hapa kwa sababu ya haya mambo. Changamoto pia ningetoa kwa wale ambao wanaishi na wale wanaishi nao walevi. Hao pia wamekuwa wakichangia pakubwa sana kuhakikisha kwamba hawa watu kufanya hawa watu wazidi kukunywa pombe. Hii ni kwa sababu wakati ule mtu hamjaelewa kwamba unajua ulevi ni ugonjwa. Na wakati unaambia mtu, tuseme kwa mfano amekuja nyumbani, unamwambia toa ulevi yako hapa, ni kama unamwambia toa malaria ama toa ukimwi wako hapa. Wakati unamwambia vile, unamfanya ule mtu kujitenga na anazidi kukunywa sana. Sasa wakati tunawaita hapa, tunaweza kujua mpaka kuna wale wanakunywa kwa sababu ya mazingira ya pahali wanaishi. Wamechukiwa, wanaonekana ni kama hao ni ovyo, ni watu bure, na ndiposa tunawaonyesha huu upendo.